Aile amani na upendo, mtu rasta analeta amani na upendo kwa jirani na jirani. Aile amani na upendo, mtu rasta analeta.
Naitwa Mkushi Mboto, ni kuhani wa nyumba ibada ya Rastafari Kahama, IHM Masifu. Tungependa kuitaarifu umma na kuwataarifu Watanzania wote kiujumla juu ya kuhusu jamii ambayo inayoendelea kutoa elimu potofu, ambayo inayoendelea kufundisha mafundisho tofauti na misingi ya imani ya Rastafari. Namaanisha kwamba kuna rasta ambao wana rocks, wanaonyoa panki wale. Wale rasta tayari wameshakuwa ni watu wa kufanya matukio ya tofauti tofauti ya ajabu. Wale rasta wameshakuwa wa kuwachukua watoto wadogo, wanawafundisha kuvuta bangi, kutumia madawa ya kulevya huko chochoroni. Kwa hiyo hao rasta sisi hatuwatambui. Hatuwatambui kwa namna gani? Kwa sababu sisi elimu yetu tuliyotoa katika makusanyiko yetu ya imani, wale watu hawatusogelei. Lakini uelewa wake yeye inakuwa ni kama vile tu kwamba kwa sababu nimemwona yule pale rasta na kuna haki ya kuweza kuwa rasta, basi anakuwa rasta. Ila hajajua amevaa rangi ya ukombozi ina maana gani. Kwa hiyo sisi kama imani ya Rastafari hatufurahishwi na hicho kitendo, kwa sababu kuna vitu ambavyo tumeweza kufanya research na tuna ushahidi pia ambao tumefanyia research. Tumezunguka sehemu tofauti tofauti na kuona ndugu zetu jinsi gani wanavyohangaika, jinsi gani wanavyosononeka na kupondeka hata wazazi wao. Watanzania bila utumiaji wa madawa kulevya inawezekana, na maana ya kwamba inabidi mnyelewe na muelewe kile ninachokizungumza. Imani ya Rastafari imeshajipambania tangia awali, na imani ya Rastafari tayari na miongozo yake iliyojitosheleza kwamba si kila rasta anaweza akatumia bange au si kila rasta anaweza kutumia kemikali. Kwa sababu ni zipi faida zake na hasara zake, na kwa nini rasta anatumia bange? Awali ilipoanza ilikuwa ni mapokeo hayo, lakini kadri mabadiliko yanavyokuwepo lazima twende na mabadiliko, kwa sababu Rastafari ni njia ya ukombozi, na mabadiliko haya inabidi tukubaliane nayo. Ni kwa namna gani? Ni kwa namna ya kwamba Rastafari walikaa makaka wakatafakari waliotangulia katika njia, wakaona kuna mtu anatamani kuwa rasta lakini hawezi kuvuta bange, lakini anayetambua amani na upendo. Ni kwa namna gani? Ni vile ambavyo tayari kuiweka wazi na watu wajikomboe, wamjue Jah ni nani, wamjue muumbaji wao ni nani, kwa sababu Rastafari ni maisha ya kiroho, sio ya kimwili. Na hata yule aliyekuwa anatumia tayari naye anakuwa anajitafakari, je, huyu atumii, mbona anakuwa na matendo mazuri? Kwa nini mimi nakuwa hivi? Kwa hiyo ilikuwa ni njia sahihi ya kuendelea kukomboa, kwa sababu njia ya imani ya Rastafari ni njia ya ukombozi. Madhara yaliyotokea ni kuonekana matumizi mabaya ya kaya katika madhabahu. Kuna rasta wengine wanatumia kaya wanakuwa hawana amani na upendo. Unakuta ni mtu akuwa na hasira, ni mtu akuwa na chuki. Sasa hiyo sio imani ya Rastafari. Na sisi kama rasta ni lazima tujitokeze katika jamii, serikali ijue imani hii ni imani ya namna gani. Hata kama unafuatilia na nina imani serikali yangu inatambua, na ndio maana tunafanya ibada zetu kwa amani. Kwa hiyo ni lazima tuunge mkono. Uharibifu umekuwa mkubwa na nguvu kazi inapotea. Mimi nimekwenda Bugando, nimekwenda Seketule, nimekwenda Arusha. Sehemu wanapotibiwa hao ndugu zetu inasikitisha sana. Inatia huzuni hatua tuliofikia kama vijana tukiendelea kwenda katika misingi mienendo kama hiyo, na rasta tusipozungumza na kuipambanua Rastafari ni maisha ya kiroho, ni njia ya Mungu, ni njia ya amani na upendo. Serikali iko sahihi ya kutokutuelewa. Kama tutajitokeza na kukemea uharibifu unaozidi kutokea, haya magenge madogo madogo ya watu ambao hawashiriki hata ibada ya Rastafari, kwa sababu wale wanaoishi kule hawaji katika makusanyiko yetu, hawezi kuwa na elimu kama hii, kwa sababu kumcha Jah ni chanzo cha maarifa. Kwa kama kumcha Jah ni chanzo cha maarifa, je, wale wanaoendelea kuwaibia watu wanakaa anavuta bange, anatafakari, anaona da, sasa yule amepita na kizuri, niende nikamwibie. Je, tutajenga taifa la namna gani?
Na kama Rasta iliweza kujipambania tangia awali mpaka tunajulikana ni mabalozi wa amani duniani. Kwa huu ujumbe kwa Rasta wote tujitafakari. Tujue ni kwa namna gani serikali inakemea hivi vitu, ni kwa namna gani serikali inafanya research kuendelea kuchunguza na kugundua uharibifu unaoendelea kufanyika na haya magenge mengine ambayo yafanya imani katika imani ya Rastafari. Kwa hata serikali tuangalie sisi Rastafari, maisha yetu mnayatambua, ibada zetu kila Jumamosi tunafanya ibada, na leo darasa letu kubwa ni hilo, kuendelea kuhamasishana, ni kuendelea kufundishana, tumjue Jah wa kweli ni nani. Jah Rastafari, Haile Selassie is Majesty.
Rastafari, Haile Selassie, the Majesty I.
Kwa hiyo hatukubaliani na hao makaka hao ndugu ambao hawashiriki katika ibada za Rastafari, wanaendelea kuwafundisha watu matumizi mabaya ya imani na nia ya utumiaji wa madawa ya kulevya, na bado ule mzigo unakuja kuonekana sisi wale hatuwatambui. Lakini kwa sasa hivi na sisi hatua tulivyonayo ni kuandaa utaratibu mzuri, tena tutaanzia hapa Kahama, nyumba ya ibada ya Rastafari IHM Massive. Na hapa sasa hivi Kahama tunamshukuru Jah, kumekuwa kuna nyumba mbili, kuna Manzese, pia tuna nyumba hapa kata ya Miogo. Pia na shughuli zetu zinafahamika na uongozi na imani wananitambua na kunyelewa. Kwa hiyo mkuu wa usalama wa taifa yuko sawa. Kama tukishindwa kufungamana, tukishindwa kushirikiana, basi tunaamini na tutakuwa ni watu ambao tusiokuwa tuna faida katika taifa. Jah Rastafari Haile Selassie.
Rastafari, Haile Selassie, the Majesty I.
Kwa hiyo mimi ndugu zangu, ujumbe ndio huo.
Amani na upendo.
Kwa hiyo tubadilike, tuwe wazalendo, tushirikiane kuweza kutengeneza taifa lililo na amani na upendo, na jamii na taasisi zote za kidini ielewe maisha ya Rastafari ni maisha ya ukombozi, na matumizi ya kaya imeshajipambanua tangia zamani kwamba Rastafari sio lazima atumie bange. Rastafari ni amani na upendo. Kwa ujumbe wetu, bila matumizi ya madawa kulevya Tanzania inawezekana. Jah
Rastafari, Haile Selassie, the Majesty I.
Haile Selassie.
Amani na upendo.
Udumu Hailele, Bwana wa mabwana, Simba mshindi wa kabila la Yuda.
Mfalme wa falme. Kwa majina anaitwa Mkushi Marugu. Taendelea kuisimamia katika hii njia ya imani ya Rastafari katika matendo mema, huruma, unyenyekevu. Ahimidiwe Jah.
Rastafari, Haile Selassie, the Majesty I.
Haile Selassie Majesty. Tuendelea kuizungumzia katika mmea wa kaya. Kwa nini jamii inazungumzia mmea wa kaya ambao unatambulika katika jina la kigeni ambalo linaitwa bangi? Bangi Rasta. Ni kweli watu wengi au jamii nyingi imekuwa na masikitiko makubwa sana katika matumizi ya bangi. Lakini Rasta anaita kaya kwa sababu ndo jina la Kiafrika. Jina bangi limeletwa katika mataifa ya kigeni. Kwa hiyo Afrika tumejikuta tumejikita huko kuyaweza kuyaita hayo majina, yameitwa majina mabaya. Na hiyo yote kwa ajili ya kumkandamiza mtu mweusi. Lakini tafakari ya mmea wa kaya, mmea wa kaya ulitumika katika kabla ya karne ya tatu. Tukirudi katika mwanzo wa uumbaji katika Agano, katika mstari wa 29 mpaka 30 imezungumziwa katika matumizi ya mwanadamu na mmea wa kaya. Kwa hiyo Rasta, sisi tunaendelea kuwakemea waliokuwa na matumizi mabaya ya mmea wa kaya kwa sababu ndio wanaoleta tafakari mbaya au picha mbaya ya matumizi ya tafakari ya kaya. Kwa hiyo sisi Rasta tupo katika kuelimisha jamii na jamii iweze kuelewa kwamba Rasta kwa nini anatumia mmea wa kaya na bado maisha yake anaendelea kusurvive vizuri bila kuleta shida na raia yeyote au uongozi wowote. Kwa hiyo tukipitia katika hiyo misali pamoja na maandiko ya Jah Muumbaji, tunaweza kujifunza kitu na wala hakutokuwa tena na mambo mengine ambayo yanakuwa hayafungamani na jamii. Ahimidiwe Jah. Haile Selassie Majesty. Kwa hiyo wanadamu waondolewe katika mawazo potofu ya kuanza kumfikiria Rasta kwa nini anatumia kaya, ila sisi tunatumia kaya katika matumizi mema, na ndio maana hivi leo tulivyokaa hapa, hauwezi ukatukuta sehemu moja au katika mabaraza ya mtaani kwamba vijana fulani wamebaka au wamefanya uhalifu.
Rastafari, Haile Selassie is Majesty. Kwa hiyo Rasta, tunaombeni sana hata jamii wanaojifunza kumwangalia Rasta, tuweni na maisha yenye amani na upendo na matumizi na kitu kulingana na ufahamu tulionao. Tusitumie vitu tukiwa hatuna ufahamu navyo, tutapotea. Ahimidiwe Jah.
Rastafari, Haile Selassie, Majesty.
Haile Selassie is Majesty.
Mimi nasikitikia wazee wenzangu au wazazi wenzangu tunapokuwa tupo wadhaifu sana katika familia zetu. Tunashindwa kuwa na usirias wa kusimamia familia zetu. Tunatelekeza vijana wetu wakifanya mambo ya ajabu hapa mitaani hadi majumbani, na tukiwaangalia tu hivi hatuwakemei. Sasa kinachosababisha kikome tunakikataa na kutokugundua kikome, maana ya kikome ni nini? Na maana ya kikome sio kwamba limoto lile tu kulikoki na kutoa baridi, la, yaani maana ya kikome ni kitu, ni darasa ambapo utakapoifanya familia yako ikusogelee pale, na we ndio mwalimu. Utaikagua imeendaje mienendo ya siku hiyo, jinsi ulivyotoa maagizo hapo nyumbani na kutoa maagizo pia ya kesho, na kuangalia mtoto mzembe katika kutekeleza maagizo ya mzazi hapo nyumbani, pia na ukaguzi wa hapo mitaani, mtoto wako anakuwa na tabia gani. Ila wazee wenzangu tumeshachelewa kabisa hilo na tumeshalitupilia mbali. Tunapishana na vijana wetu hapa mitaani usiku na mchana, hatuangalii muda wa kikomo cha kwamba mtoto aingie muda gani hapo nyumbani. Masaa yote hapo ya usiku tunapishana mtaani, tumeng'ang'ania kikombe cha kahawa, tunapiga kelele tu hapo mitaani na mtoto jumla hapo. Na tukishaanza kurudi nyumbani, kila mtu anaangalia chumba chake tu, anashindwa akague nini. Unaona, kwa maana hiyo ndio hapo tunapochangia na sisi kuleta uzembe wa kitabia hapa mtaani. Pia watoto ndio wanaangukia kwenye kujifunza mambo ambayo hayastahili katika jamii.
Anavyomtafakari Rasta. Rasta ni mtu ambaye ni mtu anayefuata maagizo ya muumba wetu, ambayo hayo maagizo ni amani na upendo. Na katika maagizo hayo na pia kuna maadili yetu. Maadili yetu sisi ni kufanya kazi, kumwabudu Jah, kuishi maisha ya upendo kwa matendo. Hayo ndiyo maisha yetu sisi Rasta. Kwa hiyo hayo masuala yanayohusiana na watu wanaoichafua Rasta huwa yanasababishwa na kitu kimoja. Huwa Rasta anajitahidi kufanya mambo mazuri. Kwa kuna watu wanajifananisha naye. Kuna watu wanajaribu kujifananisha naye. Unaona? Kwa hiyo muda mwingine wanajifananisha naye, lakini matendo yao yanakuwa bado hawajapata ile elimu kwamba sasa Rasta anatakiwa aishije. Kwa hiyo kwa kifupi, hao ambao wanaojifananisha na Rasta na wanasababisha kuitukanisha Rasta au watu wanahisi Rasta kwa mambo au maisha ambayo sio ya Rasta, hao tunatakiwa tuendelee kuwafundisha, kwa sababu hao watu hao ina maana kuna kitu ambacho hawajakifahamu, ndio maana wanatenda hayo. Kwa hiyo tuna kazi ya kuendelea kuwafundisha hao watu, hata kama wanasababisha tutukanwe sisi, lakini hatuwezi tukawaacha, kwa sababu hao na wenyewe wanaweza wakabadilika wakawa kama sisi na wakawa kama hao hao wanaowaona kuwa wao ni wabaya. Kwa hiyo tuna kazi kubwa kuendelea kuwafundisha hao. Lakini maisha ya Rasta ni amani na upendo, upendo kwa matendo, sio kwa maneno tu, na kuchapa kazi, kwa sababu sisi sana sana wengi tuna nguvu, na ni jambo baya sana kwa umri kama huu tulionao, mtu taifa linatutegemea, imani yenyewe inatutegemea, watoto wanatutegemea, jamii nzima inatutegemea kwa nguvu tulionao, kwa umri huu tulionao. Huu ndio umri wa Jenga taifa, ndio umri wa kuijenga imani, ndio umri wa kujijenga, kujenga akili, fikra zitakazokuwa ni fikra endelevu. Kwa hiyo tuna kazi ya kuendelea kuwafundisha vijana wetu, kuendelea kufanya kazi ili vijana wetu wajifunze kupitia kazi tunazozifanya.
Amani na upendo, amani na upendo, mtu rasta analeta. Amani na upendo, amani na aire, amani na upendo, mtu rasta analeta. Amani na upendo, amani na upendo, aile, amani na upendo, mtu rasta analeta.